Qala almuallif rahimahullah wa rahimana jamia, anasema faslu fi salawati almasnuna warawatibi. Anasema huu ni ufafanuzi wa swala za sunna na swala ratib. Swala ratib ni swala zinazofuatana na swala za faradhi, sunna lakini zimeunganishwa na swala za faradhi, hizi zinaitwa ratib, na kuna sunna ambazo sio ratib. Sasa atazitaja zote hapa, kwanza uzijue swala za sunna ni zipi na ratibu ni zipi, ili ukiwa una swali huo unajua hii ratibu, hii sio ratibu. Anasema wasalawatul masnunati khamsun, anasema swala za sunna zipo tano. Swala za sunna ziko tano. Baada ya kuwa ameshataja faradhi, anataja swala za sunna. Swala za sunna ziko tano. Moja anasema al-idani, idi mbili. Idi mbili ni sunna. Taarifu ya sunna ni taarifu ya sunna, definition ya sunna, yuthabu fa'iluhu wala yuakabu tarikuhu, atakayetekeleza anapata thawabu, atakayeacha kutekeleza hapati dhambi. Mfano, mtu swala ya Idi hakwenda kuswali, unamwambia umepata dhambi? Ah, lakini kakosa nini? Kakosa thawabu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo idi mbili ni sunna, Idi al-Adha wa Idi al-Fitri, idi kubwa na idi ya kuisha Ramadhani, hizi ni sunna. Walkusufani, na swala za kupatwa na jua au mwezi. Kusufani ni kupatwa kuwili, hii ni muthanna. Walkusufani, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, hizi vile vile ni sunna. Maanake kupatwa kwa jua ni mchana na kupatwa kwa mwezi ni usiku. Hizi ni sunna. Kama tumekuja sisi humu msikitini tukaswali, watu wengine wako kule nje hawakuswali, huwezi kuambia wale kule wamepata dhambi, kwa sababu hii nini? Ni sunna. Lakini sisi tulioswali tutapata thawabu. Wale ambao hawakuja kuswali hawana thawabu na wala hawana dhambi, kwa sababu hii sio faradhi. Walistisqa'u, na swala ya kuomba mvua ni sunna. Alistisqa'u, swala ya kuomba mvua. Swala ya kuomba mvua ni pale ambapo wakati mvua tunatarajia inyeshe, hainyeshi. Kwa hiyo ni sunna watu waende wakaswali na kumuomba Allah tabaraka wa taala dua. Tena haiswaliwi msikitini hii, mnaenda kuswalia kiwanjani au nje ya mji, mnabeba ng'ombe, mbuzi, bwana, kila wanyama wanaohitaji chakula na maji mnawabeba, na mnakuwa mmevaa nguo chakavu, yani nguo za kazi, sio mmevaa kanzu nzuri nzuri kama hivi. Mmevaa nguo chakavu na mnatembea vichwa mmeinamisha chini, kuonekana kuonyesha huzuni ambayo imekupateni. Kisha mnaenda kuswali swala ya kuomba mvua. Kwa hiyo nayo hii ni sunna, sawa. Anasema wasunanu attabi'atu lilfaraidhi, anasema kisha kuna sunna zinazofuatana na swala za faradhi. Hizi alizozitaja hazina uhusiano na swala ya faradhi.
Idi mbili hazina uhusiano na faradhi. Kupatwa hakuna uhusiano na faradhi. Dua ya kuomba mvua, swala ya kuomba mvua hakuna uhusiano wa faradhi. Sasa anasema wasunanu attabi'atu lilfaraidhi, kuna sunna zinafuatana na swala za faradhi, haziachani. Anasema hizi 17 rakaa, ni rakaa 17. Rakaa 17 hizi ni katika sunna zinazofuatana na swala. Rakaa 17 atazifafanua. Anaanza rakaatani alfajr, rakaa mbili za alfajiri, sio za faradhi, yani kabla ya alfajiri kuna rakaa mbili zimeitwa rakaatani alfajiri kwa sababu zinafuatana na swala ya alfajiri, rakaa mbili. Na hizi ni rakaa muhimu sana sana sana. Mtume alikuwa haziachi hizi. Mtume anasema rakaatai alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Yaani wewe kama umejaliwa kabla ya alfajiri ukaswali rakaa mbili, wewe umevuna mambo makubwa na bora kuliko yaliyomo duniani kote, wanyama wake na samaki wake na bahari zake na mito yake na madini yake. Wewe umeshinda hivi vitu vyote. Khairu mina dunia wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Rakaa mbili kabla ya alfajiri. Kwa hiyo ni kitu cha kuchunga sana. Na kabla sijaendelea nisisahau, rakaa mbili kabla ya alfajiri. Lakini wewe umekuja msikitini umekuta pameshakimiwa watu wanaswali, utakaa peke yako uswali kwanza rakaa mbili kabla ya alfajiri? Haiwezekani. Utajiunga pamoja na jamaa. Ukishamaliza jamaa kuswali jamaa, utanyanyuka wewe utaswali zile rakaa mbili, kwa sababu inaruhusiwa kuzitoa rakaa mbili kutoka pahala pake kabla ya swala ukazileta baada ya swala, lakini huruhusiwi ile ya kabla ya swala ya baada ya swala ukaiswali kabla ya swala. Tutakuja kwenye adhuhuri mathalan. Adhuhuri kwenye madhehebu ya Imam Shafi ina rakaa mbili kabla na rakaa mbili baada. Sasa wewe huwezi kusema mimi madhali nimekuja msikitini mapema na swali kwanza rakaa mbili, afu unasema tukishamaliza kuswali tu hapa mimi nitakuwa na haraka, sina muda tena wa kuswali rakaa mbili nyingine, ngoja na zile za baada niziswali kabisa. Haiwezekani. Sijui tumeelewana? Lakini inawezekana ukasema zile rakaa mbili za kabla siziswali saa hizi, ngoja tuswali kabisa faradhi. Hizi zinafutika kuja baada, lakini ya baada haifutiki kuja kabla. Tumeelewana? Kwa hiyo Shekhe anasema rakaata alfajiri, rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri, hizo zinaambatana na swala za faradhi. Wa arbaun qabla dhuhuri, tusikilizane vizuri hapa. Na rakaa nne kabla ya dhuhuri, rakaa nne kabla ya adhuhuri. Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayedumu au atakayeswali rakaa nne kabla ya dhuhuri, Mwenyezi Mungu atamharamisha na moto.
Man swala arba qabla dhuhuri haramahu Allahu minan nar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, atakayeswali rakaa nne kabla ya dhuhuri Mwenyezi Mungu atamharamishia moto. Wanazuoni wametoa sababu mbalimbali. Moja ya sababu ni kwamba wakati wa dhuhuri, wakati ule wa jua kali, hadha taajiju jahannam, yani jahannamu inakolezwa moto. Jahannamu inakolezwa moto. Sasa mtunzi wa kitabu amesema rakaa nne, lakini rakaa nne hizi kwa asili yake zenyewe ni mustaqilan, zinajitegemea. Alafu kuna rakaa mbili nyingine kabla ya dhuhuri, kwa sababu katika madhehebu ya Imam Shafi atakayeswali rakaa 12 za sunna Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Sasa hizi nne ni mustakila, hizi zinajitegemea, haziingii kwenye zile 12. Kwa hiyo wa arba'u qabla dhuhur, na rakaa nne kabla ya dhuhuri, wa rakaatani ba'dahu, na rakaa mbili baada ya adhuhuri, wa arba'u qabla al-asr, na rakaa nne kabla ya swala ya alasiri. Kabla ya swala ya alasiri kuna sunna ya rakaa nne, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Rahimallahu mri'in, sawa, swalla arba'a qabla al-asr, Mwenyezi Mungu atamhurumia mtu aliyeswali rakaa nne kabla ya alasiri. Pamoja hadithi hii kuna wanaoidhoofisha na kuna wanaoisahihisha, lakini kwa sababu ni fadhailul amali inatumika. Kwa hiyo kuna rakaa nne kabla ya dhuhuri mustakila na rakaa nne kabla ya alasiri mustakila, nazo zinajitegemea. Lakini shekhe ameziweka zinafuatana na swala za faradhi, kwa sababu Mtume amesema rakaa nne kabla ya dhuhuri, kaiunganisha na swala ya faradhi, na rakaa nne kabla ya alasiri kaziunganisha nazo na swala ya faradhi. Lakini utaswali rakaa mbili utatoa salamu, utaswali rakaa mbili utatoa salamu. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi ukiziswali zote nne kwa mfululizo swala yako haiswihi. Lazima uswali rakaa mbili utoe salamu, uswali tena rakaa mbili zingine utoe salamu. Ukiziswali zote kwa mpigo swala yako haiswihi. Warakatani baada al-maghrib, na rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Wa thalathun baada al-isha, na rakaa tatu baada ya swala ya isha. Anasema yutiru biwahidatin minhunna, atafanya witiri kwa rakaa moja katika hizo tatu. Shekhe anasema wavivu kama sisi, baada ya isha kuna rakaa tatu, sawa? Si kuna rakaa mbili baada ya isha. Shekhe anasema uongeze moja iwe ya tatu. Hii ya tatu hii ni witiri. Hii ni kwa watu ambao hawategemei kunyanyuka usiku. Pamoja katika madhehebu ya Imam Shafi kusali witiri rakaa moja ni makuruhu, ni kitu kinachukiza kwenye madhehebu ya Imam Shafi kusali witiri rakaa moja. Katika madhehebu ya Imam Shafi mtu atakayeswali witiri rakaa chache aswali rakaa ngapi? Tatu. Huyu ndo ameswali witiri rakaa chache, sawa. Lakini Shekhe wa Matni Abi Shujaa yeye anasema angalau mtu apate sunna hata akiswali hiyo hiyo moja. Kwa hiyo unamaliza kuswali rakaa mbili za baada ya Isha, unanyanyuka unaswali rakaa moja ya nini? Ya witri. Kwa hiyo shekhe akasema wa thalathun ba'da al-ishai, na swali rakaa tatu baada ya Isha, yutiru biwahidati minhunna, hiyo ya tatu hiyo ataifanya kuwa witri.